Waziri wa nchi anayesimamia haki Constant Mutamba alizindua Jumatatu Agosti 19 mwaka 2024 katika ikulu ya haki benki ya mapato ya mahakama. Anasema anatarajia kupitia mpango huu mlipuko wa mapato ya kisheria. Wa mwisho alisisitiza juu ya ukweli kwamba ada za kisheria zitakusanywa tena na mahakimu au marakani. Kulingana na yeye, kaunti kadhaa za benki zitafunguliwa katika kila mamlaka. Constant Mutamba pia anaahidi kumfikisha mahakamani yeyote atakayepinga mpango huu. Yeyote atakayepinga atachukuliwa kuwa mshirika wa mafia na atafikishwa mbele ya haki mara moja, alisema. Kuanzia sasa na kuendelea, yeyote atakayejaribu kufungua kaunti sambamba nje ya kaunti ya hazina ya umma atakamatwa, aliongeza. Kama ukumbusho, katika ripoti ya Mei mwaka jana iliyochapishwa na mahakama ya ukaguzi iliyotokana na uchunguzi katika taasisi 43 za mahakama mjini Kinshasa, mapato ya dola milioni 8.8 hayakuwa yamelipwa kwa hazina ya umma na 84 dola milioni 5 za mapato zilipatikana ambayo haijakusanywa kati ya mwaka 2019 na mwaka 2022 katika sekta ya haki.